Asifiwe sana.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu, nilikuwa ninaumwa kabla ya Regan kushiwa na ile toyo, nilianza mimi kuumwa.
Ndio. Ndio.
Lakini namshukuru Mungu, siku hiyo nimeenda hospitali, maana nilikuwa nasikia homa, lakini siumwi mahali popote.
Ndio.
Siumwi mahali popote, lakini nasikia homa.
Ndio.
Baadaye nikasema sijui ninunue dawa, lakini ghafla dada mmoja akanipigia simu akaniambia, "Mary, usinunue dawa, watu wanakufa." Lakini mimi nitaka kununua dawa tu ninywe.
Ndio.
Baadaye nikaenda hospitalini, kwenda hospitalini nikamwambia daktari, sijui ninapoumwa lakini naumwa. Daktari baada ya kupima, alipotoka na vipimo akaniambia unaumwa kweli. Akaniambia maana brucella iko juu, typhoid iko juu, UTI iko juu. Akasema unaposema unaumwa ni tofauti na majibu yako yalipokuja, unaumwa sana. Lakini kitu namshangaa Mungu na namshukuru Mungu, maana nilikuwa na hali kama napata kizunguzungu nataka kuanguka. Lakini namshukuru Mungu kupitia madhabahu hii Mungu ameniponya, nimepona kabisa.
Wow. Ongeza tena makofi. Sifa na utukufu. Usisahau kumrudishia Yesu. Ehe.
Sifa na utukufu namrudishia.